Wacha tuchukue hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2569, hadithi nambari 2569 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardah, hadithi ambayo aliyesimulia akamsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema maneno hayo. Ni sahaba maarufu, ni sahaba mkongwe, ni sahaba anayefahamika kwa jina maarufu la Abu Huraira. Jina lake maarufu alikuwa au jina lake la asili alikuwa akiitwa Abdurrahman ibnu Sakhar ad-Dawsi at-Tamimi al-Yamani. Ndani ya hadithi hii, anwani ya nasaha zetu au nasaha yetu hii, tayari tumekwisha pata anwani inayosema maswali matatu ambayo Allah atatuuliza siku ya Kiyama juu ya waja wake. Yani sisi kuna maswali matatu ambayo Allah lazima atuulize. Maswali hayo yanahusiana na waja wake, tuliwafanyia nini waja wake? Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardahu anasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, yunadi yawma alqiyamati wa yaqul, atanadi siku ya Kiyama na atasema. Atamnadi nani? Atatunadi kila mja wake atakayezungumza naye, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim, inna ahadakum sayukallimu rabbahu yawma alqiyamati bila turjuman. Hakika ya kila mmoja wenu siku ya Kiyama atazungumza na Mola wake pasina kuwepo mtu wakati wa kutafsiri mazungumzo yale. Kila mmoja wetu lazima aulizwe maswali matatu yatakayohusiana na waja au viumbe wa Allah. Allah atakuuliza siku ya Kiyama, ewe ndugu yangu, atasema yabna Adam, ewe mwana wa Adam, maridtu falam taudni, mimi Mola wako duniani niliwahi kuugua, lakini weye hujaja kunizuru. Nataka munisikilize kwa masikio ya mazingatio zaidi. Sikilizeni sigha ya maneno anayotumia Mola wetu ambaye ndiye bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, mfalme wa wafalme, ambaye ndiye atakayetamba katika uwanja wa Kiyama siku hiyo, atasema limanil mulku lyaum, leo ufalme ni wa nani? Hali ya kuwa sote tumefufuliwa katika ardhul mahshar, katika ardhi ya ufufuo, wote tumekutana, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali. Humo ndani kuna watukutu mbalimbali wenye madhambi mbalimbali, kuna wacha Mungu mbalimbali, kuna mashahidi mbalimbali, kuna mawalii mbalimbali, na kuna mitume na manabii vile vile.
Siku ambayo Allah ameizungumzia ndani ya Qur'ani, anasema fadhalika yawma idhin yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Siku hiyo ya Kiyama jamani, ni siku nzito mno kwa makafiri, ndiyo kabisa hawatopata wepesi hata kidogo. Allah miongoni mwa maswali atakayotuuliza ndugu zangu, atatuuliza juu ya wanyonge wagonjwa, ambapo sote tunakubaliana kwa mujibu wa vitabu vyetu vya Kiislamu kumzuru mgonjwa ni sunna miongoni mwa sunna za Mtume wetu Muhammad, lakini pia ni sunna iliyosahaulika ndugu zangu. Na nitumie fursa hii kuipongeza Jumuiyatu Akhlaqi Lislam, jumuiya ambayo nami pia ni miongoni mwa wana wafuasi katika jumuiya hiyo. Ndugu zangu, kwa uzoefu wangu katika nchi yetu kuna taasisi mbalimbali, kuna jumuiya mbalimbali, kuna mabaraza mbalimbali na mashaallah makubwa makubwa kabisa, lakini kazi wanayoifanya ndugu zetu Jumuiyatul Akhlaqi bado sijapatapo kuona jumuiya nyingine ikifanya. Uqsimu billah la aquluha mujamalatan, ninaapa kwa utukufu wa Allah, siyasemi hayo kuwapamba ndugu zangu kimujamala, bali alhaqu ahaqu an yuqal, haki ina haki zaidi ya kusemwa ndugu zangu. Na kwa fikra zangu na imani yangu na namna navyoifahamu jumuiya hiyo, ni katika jumuiya zilizofanikiwa kufanya kazi zake katika nchi yetu. Na ukiona kundi, watu fulani, jumuiya, taasisi, baraza linapiga hatua, ujue kuna ikhlasi ndani ya eneo lile, na ndio maana Allah anawatazama kwa jicho la baraka. Kwa hivyo ndugu zangu, wana wa Jumuiyatu Akhlaqi Lislam, zidisheni sana ikhlasi ili Allah aendelee kuwabeba. Allah anasema, abdi, ewe mja wangu, maridhtu falam taudni, mimi Mola wako duniani niliwahi kuugua, lakini weye hujaja kunuzuru mimi, hujaja kunizuru. Mja anayeulizwa sawaan kana mimi au wewe, atashtuka, atasema wa kaifa auduka wa anta rabbul alamin. Ya Rab, ya Rab, vipi nitakuzuru na vipi uugue na wewe ndio mlezi wa ulimwengu mzima? Kumbe Allah anazungumza kwa kinaya, ndugu zangu. Allah anazungumza kwa majazi ya hali ya juu. Anasemaje? Marida abdi fulan au inna abdi fulanan marida falam taudhu, mja wangu fulani aliwahi kuumwa, lakini weye hujawahi kwenda kumzuru. Mja wangu fulani aliwahi kulazwa Muhimbili Hospital, hujawahi kwenda kumtazama. Mja wangu fulani aliwahi kulazwa Amana Hospital, hujawahi kwenda kumzuru. Mja wangu fulani aliwahi kulazwa katika Temeke Hospital, hujawahi kwenda kumzuru. Kisha Allah anaeleza faida ya kwenda kumzuru ndugu yako mgonjwa ambaye awepo nyumbani au awepo hospitalini. Kitendo cha kuacha majukumu yako na majambo yako, mguu mosi mguu pili, kwenda kumtazama Muislamu yule, Allah anasema ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indah. La haula wala quwwata illa billah.
Subhanallah. Hivi wewe haujui ya kuwa lau ungelikwenda kumzuru mja wangu, lau ungelikwenda kumzuru mja wangu alipougua akalazwa hospitali, hukujua, lau ungelikwenda kumzuru basi ungelinikuta mimi Allah pale alipo yeye. Walidhalika, katika hadithi nyingine iliyo sahihi, Mtume anasema mwenye kumzuru Muislamu aliye mgonjwa, kile kitendo cha kuondoka katika mitaa, yeye adhani yuko Magomeni au adhani yuko Upanga au adhani yuko Temeke Stereo, anaelekea hospitali ya Temeke au anaelekea hospitali ya Muhimbili au anaelekea hospitali ya Amana, anadhani anakanyaga ardhi ya Tanzania, lakini Allah anasema wakati huo atakuwa yumo katikati ya bustani ya pepo. Ni hadithi ambazo sahihi, ndugu zangu Waislamu. Ni ibada iliyosahaulika, ndugu zangu Waislamu. Ni sunna iliyosahaulika, ndugu yangu Muislamu. Kisha Allah anasema, suali la kwanza ndio hilo kwamba nimeugua, hujaja kunizuru. Vipi uugue? Vipi nije kukuzuru? Na wewe ndiye Mola mlezi wa ulimwengu, wewe ndio kila kitu. Jawabu, kumbe anapougua mja na ukaenda kumzuru, basi unamkuta Allah subhanahu wa ta'ala pale alipo yule mgonjwa uliyokwenda kumzuru. Walidhalika fi lhadithi almuttafaqi alayhi, katika hadithi ambayo Bukhari na Muslim waliwafikiana katika kuipokea, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma muslimin yaudu musliman ghudwa au ashiya illa sallat alayhi 70,000 malak hatta yusbiha wa yumsi. Muislamu yoyote atakaye kwenda kumzuru Muislamu mwingine aliyeugua, aende kumzuru asubuhi au aende akamzuru jioni, Mtume anasema yule aliyenyanyua mguu mosi mguu pili kumzuru ndugu yake Muislamu aliyomgonjwa, zawadi atakayopewa na Allah, malaika 70,000 watamswalia. Ikiwa amekwenda asubuhi watamswalia mpaka jioni, na ikiwa amekwenda shifti ya jioni watamswalia mpaka asubuhi ya kesho yake. Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, je, umepatapo kusikia fadhila kubwa, fadhila nzito kama kwenda kumzuru mgonjwa? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumhoji mja wake suali la pili, anamwambia ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, istat'amtuka falam tut'imni, niliwahi kukutaka unilishe duniani nilipokuwa nina njaa, lakini wewe ulikataa kunipa chakula. Mja atastuka tena, kaifa ut'imuk wa anta rabbul alamin, ya Rabbi, vipi wewe uwe na njaa? Ya Rabbi, vipi wewe uwe na shida na chakula? Wewe umetakasika ya Rabbi na kila kitu. Ya Rabbi, vipi mimi nije kukuletea chakula? Allah anasema abdi au inna abdi fulanan istat'amaka falam tut'imhu, kumbuka ya kuwa siku moja duniani mja wangu fulani aliwahi kukwambia ana njaa, anaomba hela ya kula au anaomba chakula mlo mmoja, wewe ulikataa kumlisha. Awama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hivi hukujua weye ya kuwa lau kama ungelimpa chakula malipo hayo ungeyakuta kwangu? Allah anaendelea atasema tena, istasqaituka falam tasqini, Duniani nilikuomba siku moja maji, nilikuwa na kiu, nisaidie kikombe cha maji, ulikataa wewe kuninywesha. Vipi ya Rabbi nikunyweshe? Vipi ya Rabbi wewe usikie kiu? Vipi ya Rabbi wewe uhitaji vitu kama hivyo? Wewe umetakasika ya Rabbi. Allah anamwambia istasqaka abdi fulan, mja wangu fulani aliwahi kukuomba kinywaji tu, ulikataa wewe kumpa. Awama alimta annaka law asqaitahu lawajadta dhalika indi, je, hukujua ya kuwa lau ungelimpa kikombe cha maji malipo yake ungeyakuta kwangu? Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, bado Waislamu tupo ambao tuna jitihada katika dini. Allah anasema katika sura ya 9 At-Tauba, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqul i'malu waqul i'malu fasuluhu walmu'minun. Waqul i'malu, na waambie Muhammad watende, wafanye, waonyeshe jitihada zao katika dini. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona utendaji wenu, kazi yenu, na nina nani wapo kwa ajili ya Allah, na nina nani wapo kwa ajili ya Mtume Muhammad, na nina nani wapo kwa ajili ya Uislamu, na nina nani wapo kwa ajili ya Waislamu. Kisha akasema wa rasuluhu, na Mtume ataona utendaji wenu, walmu'minun, na waumini wataona kazi yenu. Sisi kama waumini na kama madai na wahadhiri tunashuhudia ya kuwa ndugu zetu Allah awaendeleze Jumuiyatu Akhlaqi Lislam kwa kazi ambayo asiyetaka kuona kazi hiyo atakuwa ana matatizo ya macho. Qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Wakati mwingine jicho linaweza likakataa uwepo wa jua, nuru ya jua. Hii haina maana ya kuwa jua haipo, bali jua ipo na imechomoza, bali yule ana matatizo ya macho, macho yake yanakataa uwepo wa jua. Na wakati mwingine kinywa kinaweza kikakataa ladha ya maji, haina maana maji ya uhai yamebadilika yakawa kama shubiri, lakini kumbe kinywa kina ugonjwa, kikipona kitaweza kuonja ladha ya maji. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, i'malu fakullu muyassarin lima khuliqa lahu, hebu fanyeni, hebu tendeni, hebu fanyeni kazi. Kila mmoja wetu Allah kuna jambo lake alilomrahisishia kufanya. Nataka leo nikwambie kitu kimoja, ndugu zangu wa Jumuiyatu Akhlaqi Lislam na jumuiya zingine na Waislamu wote kwa ujumla, ninaomba munisikilize. Kheri angali bado ipo katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umma haujaoza kama tunavyodhani, bado kuna watu wako hai na wanajitambua na wana ikhlasi na kazi yao ni kutenda zaidi na si kusema sema. Anasema mmoja ya mashairi wa Kiislamu, fali an arafa tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alazizi alghaffari wa linusrati nabiyi almukhtari.
Ikiwa historia na tarehe ya Uislamu inatambua vidume Aus na Khazraj, wanafunzi wa Mtume Muhammad waliofanya kazi ambayo sisi hata turuke juu chini hatuwezi kufanya kazi waliofanya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado wanafunzi kama wa Mtume angali wapo katika zama zetu. Ndipo akasema fakun min haulai alhawariyina wal ansari, hebu jitahidi na wewe uwe miongoni mwa hawa wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, linusrati dini alazizi alghaffari, kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walinusrati nabiyi almukhtari, na kwa ajili ya kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja ya kazi zake au moja ya system zake na moja ya utaratibu wake na moja ya akhlaqi zake na moja ya sunna zake ni kwenda kuzuru wagonjwa. Al-Imamu al-Bukhari amepokea hadithi ya ajabu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kana lahu ghulam yahudi wa kana yakhdumuhu, alikuwa ana kijana mfanyakazi wake alikuwa akimhudumia, lakini kijana yule alikuwa Myahudi. Famaridha dhata yaum, akaugua yule Myahudi siku moja. Fadhahaba almustafa huwa binafsihi biabi huwa wa ummi sallallahu alayhi, amenyanyuka mtukufu wa daraja, amenyanyuka sayyidul khalqi wa habibul haq, bwana wa viumbe wote, Mtume Muhammad, kwenda katika nyumba ya Myahudi kwenda kumzuru kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake. Alipofika, Allah alimfunulia ya kuwa kijana huyu ugonjwa huu ndio utakayomuondoa, atakufa. Akamlingania ndugu zangu akiwa mgonjwa, akamwambia aslim, nataka usilimu, kuwa Muislamu. Kijana yule fanadhara ila abihi wa kana abuhu indah, baba yake alikuwa naye pale kitandani, baba anamuuguza mtoto. Alichofanya ni kumtazama baba yake yule mtoto kana kwamba anaomba nini? Ushauri. Baba unasemaje? Unajua wakati mwingine alaqilu takfihi alishara, wanasema wataalam, au allabibu takfihi alishara, mwenye akili ishara inamtosha, sio? Kwa hiyo kitendo cha kumtazama maana yake unasemaje, si ndio eh? Baba alikuwa na hikma sana, japo ni Myahudi. Akamwambia ati ati Abal Qasim, mtii baba wa Qasim, yani Mtume Muhammad. Kijana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesilimu jamani. Fakharaja an-nabiy wa huwa masrur, Mtume ameondoka hali ya kuwa amefurahi, akashukuru Mungu akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Mola ambaye amemuokoa na moto huyo kijana. Ndugu zangu, hii ina maana ya kuwa Jumuiyatu Akhlaqi Lislam hawabagui katika kutibu na kusaidia. Sawa si sawa? Sheikh Amani vipi? Sawa. Sheikh Yahya Amir Yahya ni sawa? Hata mimi nakumbuka kuna siku moja Amir Yahya akaniomba, akaniambia, bwana Shekhe, nakuomba hebu alfajiri moja njoo uje uswali Taqwa Mwananyamala. Nikaondoka na mwenzangu mmoja, imamu wa msikiti wa Tungi, Sheikh Shaaban Ibrahim, mguu mosi mguu pili, saa 10 usiku kwenda kuswali salatul fajri katika msikiti wa Attaqwa. Alhamdulillah, tukawahi sala tukaswali. Baada ya hapo tukaenda kuangalia mambo ambayo wanafanya wenzetu. Ikawa sababu ya jambo hili sisi kulipeleka Temeke. Tukaona watu wanafanya kazi kubwa sana. Wallahi alazim, ndugu zangu, Watakuelezeeni ripoti na washaeleza pengine katika maeneo mbalimbali, na ninaomba msione haya kueleza juu ya kazi mlizofanya, na sio mimbabi riyai kwa ajili ya kutaka kujionyesha, la, tunafanya ili wenzetu wengine wahamasike. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, tueleze neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hilo tu, Qur'ani Al-Baqara inatuambia in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, mkitoa sadaka wazi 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 katika harambee, ukasema labda Sheikh Walid imamu wa msikiti wa Kichangani ametoa 100,000, haya nani atatoa? Kisha Kishki naye ataona aibu, bwana mwenzangu katoa laki na mimi ngoja nijipige pige. Sasa Qur'ani inasema mkitoa sadaka wazi wazi ni neema kubwa hiyo, na mkitoa kwa siri hiyo kheri kubwa. Tazama njia zote mbili zinakubalika. Ukitoa wazi ni nini? Ni neema kubwa, na ukitoa kwa siri ni nini? Ni kheri kubwa. Fahuwa khairun lakum. Kwa hivyo ndugu zangu, tueleze ili watu waweze kuona kwa kutekeleza kauli ya Allah, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nakumbuka mimi nimepata kuhadithiwa na viongozi wa Jumuiyatu Akhlaqi Lislam kwamba kuna watu mahospitalini. Ndugu zangu, hakuna mtihani duniani kama mtihani wa ugonjwa, wallahi alazim. Na ndio maana Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi, neema mbili watu wengi wameghafilika nayo, as-sihhatu wal faragh. Afya jamani, siha njema jamani, na nini na muda. Hizi ni neema mbili tunashindwa kuzitumia. Katika hadithi iliyo sahihi, ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na matano kabla ya kukukuta matano. Moja katika matano, Mtume anasema tumia afya yako kabla ya kukutwa na ugonjwa. Na wallahi muulize bilionea duniani wa kwanza ambaye pengine ana kisukari, Allah tusitiri, au ana presha au ana ugonjwa wowote, muulize, mwambie Allah akikwambia toa nusu ya mali yako alafu urudi kuwa mzima, usiwe na masharti katika kula, yuko tayari kutoa chochote alichokuwa nacho ili mradi awe na afya njema. Na ndugu zangu, maradhi humfanya mtu wakati mwingine kukufuru. Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, siku nyingi sana tumewatambua kuwa ni wepesi wa kwenda kuwaombea watu. Jumuiyatu Akhlaqi Lislam wamekuja kukuzuru na subhanallah. Ndugu zangu, nimeshuhudia mimi Temeke, nimeshuhudia Mwananyamala, mgonjwa awe Muislamu asiwe Muislamu hawezi kwenda chooni, anapelekwa anaogeshwa. Sisi leo baba yako mzazi mgonjwa yuko ndani, inawezekana hujawahi kumwogesha, unaona kama ni mzee nuksi vile, kama anakukia usiku. Sasa wewe unakwenda unamshughulikia mtu ambaye huna udugu naye kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wacha Mungu, wayutimuna at'ama ala hubbi, mgonjwa anaogeshwa, mgonjwa kama ana njaa anapewa chakula, mgonjwa kama hana dawa anasaidiwa, pasina kuangalia hata mara moja itikadi yake. Moja ya masiku niliposhiriki katika vikao kama hivi vya Jumuiyatu Akhlaqi Lislam, kwa sababu nami ni katika nyinyi tungi, niliulizwa swali Imam, kwamba kuna baadhi ya watu wanasema jumuiya haina lolote, inasaidia mpaka Wagaratia. Unajua siku zote mbomoaji wa Uislamu ni Muislamu. Tunakubaliana Waislamu? Changamoto nyingi mtazipata. Kuna katika sisi kazi yetu si watendaji, kazi yetu nyumba ikishajengwa tunakuwa wabomoaji. Sasa ifike sehemu mtie pamba katika masikio yenu, msisikilize ya watu. Nikaulizwa, shekhe, Mgonjwa akiwa si Muislamu tunaambiwa hapana, mpige chini huyo. Vipi? Nikasema hapana, unamsaidia. Uislamu haujakataa sisi kumsaidia mtu. Hebu niambie, kati ya mwana wa Adam na mnyama nani mbora mbele ya Allah? Nani mbora ndugu zangu? Binadamu. Dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ardi. Mwanamke mmoja, Uislamu unasema ni hadithi ya mtume wetu Muhammad, amehukumiwa kuingia motoni kwa ajili ya paka. Alimfungia ndani, hakumwachia chakula, hakumwacha akatafute chakula. Mwanamke yule ametoka, amechukua muda mrefu, aliporudi kamkuta paka amekufa kwa njaa. Hukumu yake Uislamu umemhukumu kwenda motoni kwa kumwonea na kwa kukata roho ya paka. Sembuse mwanadamu mwenzako. Katika Suratul Isra Allah anasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwana wa Adam. Lakini pia katika Sahihu al-Bukhari, imraa min al-baghaya, imekuja hivyo, mwanamke ambaye alikuwa ni baghia, yani muhuni, ambaye alikuwa na sababu zote za kwenda motoni. Siku moja alimuona mbwa atshan, ambaye alikuwa na kiu kiasi ambacho anataka kufa kwa kiu yule mbwa. Mama yule alikuwa na hofu, amevaa viatu hofu mbili. Tunaweza tukafananisha hiyo hofu sawa na viatu vya moka au viatu ambavyo mtu unaweza kuingiza miguu yako moja kwa moja, ambavyo vinafunika miguu yote. Akaenda kavua viatu, akamchotea maji mbwa, akampa mbwa, amekunywa maji, ameokoa maisha ya mbwa. Mwanamke yule ikawa sababu ya kusamehewa makosa yote na kuingizwa peponi. Ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Lakini pia mtume katika hadithi ya Bukhari niliyotangulia kuisoma hivi punde, anakwenda kumzuru Myahudi, kamlingania asilimu. Na tazama faida kumsaidia asiyekuwa Muislamu. Wengi silimu Sheikh, alhamdulillah, wamekubali Uislamu, wakaona hii ndio dini ya haki. Waislamu kweli wanakuja wanakuombea dua, wanakupa na chakula, wanakuogesha, wanakuwezesha hata upande wa madawa. Kwa kweli ndugu zangu, hanian lakum thumma hania. Mimi naomba niwapongeze sana, lakini sikupongeza, ninawaombea Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kuwaimarisha, awalipe hapa duniani inshallah kabla ya akhera, na akhera awalipe malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Muda umekwenda sana, na kwa utaratibu wa msikiti wetu saa 2:05 tunatakiwa kuswali. Nihitimishe ndugu zangu kwa kusema ya kuwa kesho kuna zoezi la uchangiaji wa damu. Tujitokeze kwa wingi sana, na hii ni mmoja ya misaada. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mema na katika ucha Mungu. Imefika sehemu walimwengu waone Waislamu tunaweza. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunalaumiana sisi kwa sisi, Waislamu sisi hatuwezi, wenzetu wamepiga hatua, wenzetu wamepata fursa wameitumia vizuri, na sisi tumepata fursa tutumie vizuri ya kuchangia damu salama, kusaidia Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wanadamu kwa ujumla. Huu ndio Uislamu. Uislamu sio dini ya ubaguzi ndugu zangu. Uislamu ni dini ya huruma ndugu zangu, tuhurumiane. Irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa. Na hii damu yako ambayo utaitoa kesho, kesho kutwa itamsaidia mgonjwa, malipo yake utakuja kuyaona siku ya Kiyama. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ni washukuru uongozi wa msikiti ambao wallahi daiman wa abadan ninavyowafahamu mimi, kila jumuiya, kila taasisi ya Kiislamu ikiwa ina jambo lake inapenda kuleta katika msikiti huu, kwa sababu mashallah ni msikiti mkubwa Dar es Salaam navyoamini kuliko hata misikiti yote. Lakini kwa sababu msikiti unaongozwa na watu wasomi na wanaojua kazi ya msikiti, wa anna almasajida lillah, kila Muislamu anapokuja na jambo lake anaruhusiwa, anapewa nafasi. Niwapongeze pia uongozi wa msikiti kwa jambo kama hilo, niwapongeze Waislamu wote. Nimejionea mambo mazito sana Sheikh Amani na Imam. Naomba kabla ya kusimamisha swala, ikiwezekana hawa watu waliotoka Moshi kwa baiskeli, mimi sijawahi kuona Sheikh, maisha yangu sijawahi kuona. Nikisema sijawahi kuona nieleweke jamani, watu wengine Kiswahili kinawasumbua. Unaweza akasema kwamba jamaa akasema kwamba hakuna zaidi hao watu wa Moshi. Sio hiyo. Mie kama mimi sijawahi kuona. Inawezekana shekhe kaona, shekhe kaona. Nieleweke nikisema hivyo kwamba Waislamu wanatoka mkoa wa mbali kwa gari kilomita ngapi Moshi Shekhe? Wewe Masawe, wewe Mchaga, hebu niambie. 570. Sheikh Khalid, hebu niambie masaa mangapi kwa gari kwa foleni ya mji wa Tanzania eh? Masaa 7 kwa gari sasa hivi Moshi. Moshi sio zamani masaa 3 4, siku hizi kuna foleni sana. Sasa hao wamekuja na baiskeli afu wananyonga. Afadhali gari unakanyaga tu mafuta yanapeleka. Miguu yao inafanya kazi. Wallahi alazim, nakwambieni ndugu zangu, mnadhani mlikuwa mkikata pori ya Usangi, sijui Same, sijui mlikuwa mkikata sijui wapi mkikata sijui wapi, lakini mimi naamini toka mmetoka mpaka mnafika na mpaka mtarudi, nyinyi mnacheza kwenye bustani ya pepo tu insha Allahu taala. Ni maajabu ambayo waandishi wa habari wa Kiislamu, hebu ifike sehemu elezeni haya mambo kwa Waislamu na ulimwengu mzima. Bado kuna wafuasi wa Mtume Muhammad, bado kuna wanafunzi wa Mtume Muhammad ambao wako tayari kuja na baiskeli kutoka mkoa hadi mkoa kwa ajili ya mkutano wa Kiislamu tu. Nihitimishe kwa aya ya Qur'ani katika sura ya 4. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Allah anasema mikusanyiko mingi, mikutano ya kila aina wanayokutana havina kheri isipokuwa mikutano ambayo ndani yake hupatikana mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wa mule ndani wanaamrishana kutoa sadaka, na mimi nasema kutoa damu ni sadaka vile vile, au maarufin, au akawa wanaamrishana jambo jema katika mema. Na haya tunaoambiana ya jumuiyatu akhlaqi lislam ni jambo jema katika mema. Au islahin baina nnas, au wamekusanyika kwa ajili ya kusuluhisha baina ya watu. Allah anasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nu'tihi ajran adhima, atakayeyafanya hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, Allah atamlipa malipo mazito sana. Naomba ndugu zangu tufanye kazi zetu kwa ikhlasi, kwa kumkusudia sana Allah, ndiyo siri ya mafanikio ya matendo yetu. As'alullah al-aliy al-azim alladhi jama'ana fi hadha al-masjid al-mubarak an yajma'ana ghadan fi al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.